Yes, leo tumetembelea maeneo fulani vya Mwananyamala na tukasema si vibaya sana tukapitia sehemu ambapo tumesikia Wema Sepetu anafungua duka lake ambalo linafahamika kama Little Sweetheart, duka litakalokuwa linauza nguo za watoto. Sasa tumepita mitaa hii ya Mwananyamala na hapa ambapo mimi nilipo ndipo ambapo Wema Sepetu watafungua hilo duka. Litafunguliwa lini na mambo mengineyo tutafahamu pia, naye alituahidi kwamba suni pia ataweza kutueleza kwamba ni lini rasmi ataweza kulifungua. Tuko hapa, kuna washikaji, kuna wana wamepokeaje ishi hiyo baada ya kusikia Wema Sepetu, kwa sababu ni star mkubwa analeta duka Mwananyamala maeneo haya, imekuwaje? Tupige story na wana hapa hata wawili watatu, alafu then na imani utakuwa umepata kitu. Hii hapa ni Ayo TV, kaa karibu na sisi, endelea kuwa na sisi, itakuwa mzuka sana. Karibu sana. Of course tumekuja hapa mwanangu kupiga story na wana, na tuko na mshikaji ambaye yeye anafanya kazi kwenye duka la Shamsa, kwa sababu kwa hapa ambako yuko Wema Sepetu, kwa pembezoni liko duka la Shamsa Ford ambaye unamfahamu ni mwigizaji ambaye yuko kwenye Bongo Movie. Ya bwana, inakuwaje?
Fresh vipi?
Uko poa?
Ya, niko poa mwana.
Mbona unafanana na Young Killer?
Ah, mi yani sio wanafanana, watu ndo wananifananisha.
Usha kumtafuta Young Killer siku moja mkapiga naye story?
Ah, siwezi nikamtafuta.
Kwa nini?
Atanisaidia nini yani?
Au wewe binafsi umkubali tu?
Mimi namkubali ila siwezi nikamtafuta nikaenda labda kumtafuta nimwambie Young Killer eti nimefanana na wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, una muda gani toka uko hapa kwa Shamsa?
Hapa kama na mwaka sasa hivi.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Wema Sepetu umesikia kwamba anafungua duka hapa hivi karibuni hapa karibu jirani na nyinyi? Okay.
Nimesikia.
Okay, baada ya kusikia ilikuwaje ile shauku?
Kabla ya kusikia kwanza anafungua duka. Tulisikia skendo skendo, ndo tukaja kumuona marekebisho ni anatengeneza duka lake hivi na hivi, ndo kama hivyo unavyoona mambo yani fresh.
Okay. Inakupa pressure biashara?
Amna, no.
Okay.
Anayejua atabaki anajua tu.
Okay.
Aliyemkuta atabaki yani aliyemkuta atabaki hivyo hivyo.
Okay.
Kwa yani anipi pressure yoyote wala siofi chochote yani sema labda itakuja akija hapa sisi labda atouza labda tufanyaje. Ila anayejua atabaki anajua tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni duka ambalo tunasikia linauza nguo, zitakuwa linauza nguo za watoto. Wewe unafanya biashara nguo. Ulitamani Wema afungue duka lenye biashara aina gani? Yani either ni viatu tu, nguo au kitu gani kingine?
Maana kabla ya kufungua duka kwanza alikaa akajifikiria nifungue duka la nguo za kiume, za watoto, au nifungue duka la nguo za kike, au nifungue duka la viatu. Umeshaona? Kwa hiyo ndio maana akaona, maana sasa hivi maduka yamekuwa mengi hapa mjini, maduka ni mengi sana. Alafu biashara ya nguo yani sasa hivi ndio imekuwa nyingi, alafu kuangalia na usawa wenyewe unavyokaba, yani imekuwa ni kuna changamoto sana katika nguo. Kwa hiyo ndio maana akaamua afungue duka la nguo za watoto.
Kwa maana kwamba nguo hazilipi au vipi?
Kwa sasa hivi nguo zinalipa.
Ila changamoto ipo.
Changamoto ipo.
Shamsa binafsi alivyosikia, kuna namna hata wewe unazungumza naye kama bosi wako. Anachukuliaje?
Ah, yeye kafurahi maana ni rafiki yake, ni best wake. Kwa hata kama akija hapa ni wana fly fresh.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine ambacho umesikia watu wa mtaani wakizungumza kuhusiana na duka hilo?
Ah, mtaani watu wakipita wanashangaa, ndo kama hivyo watu wanasimamisha magari yao, bwana hili ndo duka la Wema, ndio hili ndo duka la Wema. Ndo hivyo yani.
Okay, kwa ni watu kibao wanaulizaga.
Watu kibao yani.
Okay.
Yaani siku yenyewe ya kufungua hapa kutakuwa yani kwanza kutakuwa kuna uzinduzi, umeshaona? Yaani kutakuwa yani kukifunguliwa kutabadilika sana tofauti na kama hivi tulivyokuwa sisi hapa.
Okay. Unaamini kwamba yeye anaweza kaongeza nani fulani, nguvu fulani kwenye biashara?
Ya, naamini nguvu itaongezeka tena kiasi kikubwa sana. Sio 100%.
Unaitwa nani?
Montkiller.
Montkiller. Ya bana, tumezungumza na Montkiller ambaye ni mfanyabiashara kwenye duka la Shamsa hapa, ambapo ni jirani kabisa na duka ambalo Wema Sepetu anatarajia kuja kulifungua. Mchizi ametupa exclusive nyingine kwamba watu wengi huwa wanasimama na kuuliza na kushangaa, hili ndo duka la Wema? Ha? Umepata picha, mimi na imani. Hapa ni Ayo TV inachimba na kujibua mengineyo ambao yafahamu. Either ni kwenye entertainment, hard news hata na breaking news. Niko na Edwin TZD ambaye amesimama nyuma kamera. Mimi naitwa Vidoki ka X inakuwa Vidoxi. Ukiniita Vido Vidoxi inakuwa mzuka sana. Ni mwanetu tumepiga naye na wengineo tutaendelea kupiga nao. Kaa karibu na sisi, itakuwa ni mzuka sana. Salute.